Guys, karibu tena kwenye channel yako pendwa MPARADISSO Media Tech. Siku ya leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kujua kama mtu anafuatia call zako ama SMS. Kwa lugha nyepesi tunasema mtu anafuatilia, anakudivert. Kwa maana hiyo anapata taarifa kutoka kwenye simu yako. Taarifa yote itakayoingia kwenye simu yako ana uwezo wa kupata. SMS utakapotumiwa anaipata, utakapopigiwa ndani ya sekunde 30, baada ya hapo ukipokea naye kule tayari atakuwa imemfikia taarifa na ana uwezo wa kupokea na kusikiliza call, mazungumzo yenu yote mnayoyafanya. Na kukumbusha, somo lililopita tulijifunza jinsi ya kuzuia bando la internet kuisha kwa haraka, na video nyingine tulijifunza jinsi ya kupata GB 64 za bure kabisa kwenye simu yako. Na kama haukuweza kupata kipindi hichi, basi linki katika description itahusu na utaweza kujifunza kwa kugusa linki kwenye description na itakupeleka moja kwa moja kwenye video zetu. Sasa kipindi chetu kwa siku ya leo, unachotaka kukifanya ni kuingia sehemu ya dial. Baada ya hapo utatype code hii nyota reli 67 reli. Baada ya hapo utapiga kwenye laini husika. Endapo na laini mbili, unaweza kupiga kwenye laini ya kwanza kuangalia, na baada ya hapo utapiga kwenye laini ya pili kuangalia, maana kila laini mtu anaweza kuifuatilia kiutofauti tofauti. Mtu anaweza kufuatilia laini hii, laini mtu haijui, asiifuatilia akafuatilia laini hii. Kwa hiyo unachotakiwa unapiga kwenye kila laini ambayo unayo ili uweze kujua. Utapiga, utasubiri ifanikiwe kuload. Baada ya hapo itatotea ujumbe huu call forwarding. Call forwarding ni kichwa, yani ni title ya huu ujumbe, ambapo chini tunakuja na voice not forwarded. Na maana katika simu yangu hakuna mtu anayefuatilia sauti, hakuna mtu alinidivert. Kuna data not forwarded, fax not forwarded, kuna SMS not forwarded, kuna pad not forwarded na packet not forwarded. Kwa hiyo katika simu yangu hakuna mtu alinidivert ama kunifuatilia na kupata call zangu na SMS. Kwa hiyo ukikuta imekuandikia voice forwarded, jua kabisa kuna mtu anafuatilia mazungumzo yako. Kuna sehemu ya SMS ukuta imeandikwa SMS forwarded, basi jua kabisa kuna mtu anafuatilia call zako. Hivyo hivyo na kwenye taarifa zingine. Kwa hiyo ili uweze kujua lazima utype kodi hii katika sehemu ya dial. Baada ya hapo ukishapiga utaletewa ujumbe kama huu, na baada ya hapo ndipo utakaposoma kama upo unafuatiliwa, kama kuna mtu amekudivert na anapata call zako na SMS zako na data zingine kutoka kwenye simu yako. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi hichi. Kipindi kijacho tutajifunza jinsi ya kuzuia sasa endapo umekuta mtu anakudivert, anafuatilia call zako ama SMS na taarifa zingine. Unawezaje kumblock asiendelee kupata taarifa zako, ujiprotect na kujilinda kivipi mtu umzuie. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mwendelezo wa tutorial zetu, na tutorial zijazo tutajifunza jinsi ya kublock mtu anayekudivert. Asante.